2024 umekuwa ni mwaka wa purukushani ambapo ulishiriki maandamano ya wanarika la Gen Z ambayo ilianza mitandaoni.
That the finance bill had matters to do with increasing money.
Na kuchipuka hadi tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Moto uliendelea kushika hadi kufika tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka wa 2024, ambapo wanarika hawa walitoka na kuteketeza bunge. Hiki kitendo kilikusudia kifo cha watu wengi wakiwemo Wakenya na wanarika hawa, huku wizara pamoja na idara mbalimbali ikijitokeza na kujaribu kuleta amani. Hali iliendelea kuzoroteka hadi wanarika hawa kupanga maandamano kuu kuanzia tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 ambayo ilipewa jina Total Shutdown.
Total shutdown. Kenya, na tunataka tukutane sisi wote. Usipotokelezea sijui utakuwa unafanya nini wewe. Sisi wache
Huku wakipeana matakwa yao na kipenzi kikubwa kikiwa ni kutupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Baadaye ilibidi washiriki mazungumzo.
Heard from My good sister who said that
Kisha kufuatia na Rais William Ruto kubomoa baraza lake la mawaziri, kisa ambacho kilileta furaha nchi nzima.
5B of the Constitution and sections 130.
Hata hivyo, matukio yaliendelea kuleta wasiwasi wakati naibu wa rais Rigathi Gachagua alitimuliwa, wakati ambapo tunajipanga kusherekea sherehe ya kufungua mwaka mpya wa 2025. Wanarika hawa baada ya kufa moyo na kufika tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka wa 2024 walikuwa na maandamano ya kukata utekaji nyara.
The streets are indeed calling.
It's not only in Nairobi. We are going to call for the protest in all 40
Huku wakiahidi kuendeleza maandamano iwapo serikali haitaajibika. Je, wajua kwamba wanarika watakaofuata ambao watakuwa wakizaliwa kuanzia mwaka wa 2025 watakuwa wakiitwa Gen B almaarufu Gen Beta? Swali ni je, wafikiria kwamba Gen Beta watakuwa kama Gen Z ama kutakuwa na mabadiliko? Nikisimulia Rogy TV, jina langu ni Otieno Rogers Odhiambo almaarufu Presenter Rogy.